Zaidi ya watu 100 wamejitokeza kupima afya zao katika viwanja vya Tandale wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya siku ya kwanza ya tamasha la ngoma za jadi lililoandaliwa na taasisi ya Tulia Trust. Akizungumza na MCL Digital, afisa maendeleo ya biashara kutoka katika hospitali ya AAR Dosca Masaba anasema.
Naitwa Dosca Masaba, ni Business Development Manager wa AAR Healthcare. Tunatokea Dar es Salaam. Tuko hapa kwa ajili ya kupima afya. Tunaangalia afya ya lishe ambapo tunapima urefu, uzito, tunapata BMI na kumshauri mtu ni je, uzito wake na urefu wake vinashabiriana, vinalingana? Je, afya yake ya kilishe ikoje? Kwa hiyo tunaangalia mwenendo wa lishe yake na kumshauri. Lakini hatuishii hapo, pia tunapima pressure, sababu blood pressure siku hizi imekuwa ni janga kubwa ambapo watu wanatembea wakiwa hawajui kama wako na pressure. Kuna pressure za kushuka na kupanda. Kwa hiyo hapa watu pia tunapata nafasi ya kuwapima na kuwajulisha juu ya afya yao ya pressure. Lakini pia tunaangalia hali yao ya sukari. Tunapima watu sukari kuweza kuangalia je, mtu anatembea akiwa na sukari ambayo ni kiwango kinachotakiwa au iko chini au iko juu. Pia tunampatia majibu yake na kumpatia ushauri. Kwa hiyo ndicho kitu kikubwa ambacho kimetutoa Dar es Salaam mpaka kufika mahali hapa kwa ajili ya kufanya jambo hili. Lakini tamasha kama tamasha la ngoma za asili ambalo tumehudhuria leo mahali hapa, sisi tunaliona ni kama michezo mingine. Kama ambavyo tunatoa umuhimu wa kuangalia football, basi hata tamasha hili likipewa vipaumbele litakuza vipaji vya watoto, vya vijana ambao wamechukulia kwamba ngoma za asili ni za kucheza tu mtaani, majumbani na hivyo, lakini kuna kitu kikubwa zaidi kwenye ngoma za asili kwa sababu zilikuwepo na zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo kulienzi tamasha hili pia ni jambo jema ambalo nimeliona. Wito wangu kwa wananchi, pima afya yako ili uweze kujigundua mapema na kuweza kuchukua hatua. Lakini pia ushauri wangu kwa tamasha hili kwa wananchi, ninaomba pia tuendelee kujitokeza na kupenda ngoma zetu za asili. Mwamko wa leo, kwa sababu ndio tumeanza mpaka sasa hivi, kwa kweli mwamko ni mzuri. Unaweza ukaona uwanja umejaa na hapa bado watu wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Mpaka sasa hivi kwa kweli tunamshukuru Mungu, watu wameweza kuamka na kuweza kufika kwenye banda hili. Mwamko ni mzuri, mwamko ni mzuri. Mpaka sasa tuna 102.